Je, unaposikia wimbo wa taifa wa Kenya unamjua mtunzi wake? Ni mzee Moroe Galana Menza ambaye pamoja na sifa zake zote amezikwa hii leo bila taadhima huko Tana River. Hamza Yussuf alikuwa huko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ya mgambo ikilia ni sharti kuna jambo. Na hapa mjukuu wa mwenda zake alikuwa akitoa ujumbe kwa jamii kuhusu kifo cha shujaa wao Galana Menza aliyeaga baada ya kuugua kwa siku nyingi.
Mkutano tulifanya mkutano mmoja hivi, tulikuwa tufanye mwingine wiki mbili zilizopita, lakini kwa ajili ya hili pigo lake kwa mgonjwa ikawa kufanyika.
Waombolezaji katika kijiji cha Makere waliokuwepo walionyesha masikitiko ya kumpoteza mtu mashuhuri aliyeacha historia kubwa kitaifa na kimataifa.
Tunawapatia pole, poleni sana, tumemkosa sote. Sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Wimbo wa taifa ukipigwa popote, hata wakati wachezaji wetu wakishinda medali za dhahabu, kumbe ina sosi yake.
Alizaliwa mwaka 1919 na kusomea shule ya msingi ya Wenje Mission na kisha taasisi ya walimu katika eneo la Ngao. Alifundisha shule ya msingi kwa muda katika maeneo haya ya Tana River. Mwaka wa 1960 Menza alihudhuria warsha ya wiki mbili wa utunzaji wa wimbo wa kitaifa, na ni hapo ndipo Graham Hyslop ambaye alikuwa mkurugenzi wa muziki wakati huo aliuchagua wimbo wake Galana Menza kama wimbo wa kitaifa kutokana na ubunifu wake wa wimbo wenye asili ya Kipokomo. Licha ya yote haya, mzee Menza hajatambulika kitaifa. Mbunge wa Garseni Ibrahim Sane alisema amesikitishwa sana na serikali ya Jubilee kwa kutohudhuria mazishi ya shujaa Menza.
Mimi nilikuwa natarajia kwamba kijiji hii leo itakuwa flooded na choppers kutoka Nairobi na ndege kadhaa, ministries ya serikali ya kitaifa.
Mazishi ya marehemu mzee Moroe Galana Menza halijahudhuriwa na viongozi wa kitaifa. Kinaya kikuu ni kwamba mzee Menza alikuwa mojawapo ya wale waliochangia utunzi wa wimbo wa kitaifa. Wanachotaka wakazi wa Tana River kwa sasa ni angalau jina la mzee Menza kuorodheshwa kama mojawapo ya mashujaa ili aweze kuwakilisha Tana River na taifa kwa jumla. Hamza Yussuf, KTN News, Makere, Tana River.